Bwana Devanandi Veerasawmy amesema sekta ya elimu ambayo ndiyo mama katika taifa lolote duniani inaweza kuwa mwanzo wa ushirikiano huo unaoweza kutoa nafasi kwa vijana wa pande hizo mbili kujipatia elimu ya msingi, sekondari hadi vyuo vikuu. Amesema mpango huo wa pamoja kupitia kamisheni ya pamoja ya nchi zinazozungukwa na bahari ya Hindi utaongeza chachu ya uchumi kwa vijana waliobobea kitaaluma sambamba na kuongeza ajira.
Very well. We have also developed, as you know, we are a sugar economy.
Bwana Devanandi amesema visiwa vya Mauritius tayari vimeshapiga hatua kubwa ya maendeleo hasa katika sekta ya utalii, kiwango ambacho wanaweza kusaidia taaluma kwa nchi zilizo jirani ya visiwa hivyo. Mwenyekiti huyo wa kampuni ya Menaco Consulting alimweleza Balozi Seif pamoja na mawaziri, makatibu wakuu na watendaji wakuu wa SMZ kwamba uongozi wa kampuni yake upo Zanzibar kuitikia wito wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuangalia fursa za uwekezaji. Alieleza kwamba kampuni hiyo tayari imeshajijengea uwezo wa kuendesha miradi mbalimbali ya kiuchumi na maendeleo, akitaja baadhi yake kuwa ni pamoja na miradi ya umeme, barabara, utalii, benki ya ufukweni, viwanda vidogo vidogo pamoja na uvuvi wa bahari kuu. Akitoa ufafanuzi wa mipango ya uwekezaji Zanzibar, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya uwekezaji vitega uchumi Zanzibar ZIPA, ndugu Salum Nasr Khamis amesema Zanzibar imeanza kufanya mabadiliko ya uchumi wake katika miaka 90 ili kutoa nafasi kwa taasisi yenye uwezo wa uwekezaji kushiriki kwenye mabadiliko hayo. Ndugu Salum amesema ushirikishwaji wa sekta binafsi katika kuchangia uchumi wa taifa umezingatiwa ili kujenga jamii itakayokwenda sambamba na mabadiliko ya kiuchumi duniani. Naye kwa upande wake, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi aliueleza ujumbe huu wa kampuni ya ushauri ya Moneco kwamba Zanzibar ina mtazamo wa kuwekeza katika sekta ya uvuvi wa bahari kuu. Amesema rasilimali ya bahari ni eneo linaloweza kujenga uchumi imara utakaoweza kuongeza mapato ya taifa sambamba na kupunguza ufinyu wa ajira uliowakumba vijana walio wengi wanaomaliza masomo yao nchini. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.